Amjambo ndugu zangu, ni sauti ya Kivu, sauti ya wanyonge, la Voix des Sans Voix. Tunawatangazia kutoka jijini Uvira katika mkoa wa Kivu Kusini katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakwenda kuambia kwamba katika mji wa Sange hii leo ni tarehe 31, yani tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020, yani ile 31 juillet 2020. Wandugu zangu, tuna habari ya kilio tu kila siku tu sisi watu wa Kivu, watoto wa Kongo ni machozi toujours, kwa sababu wanajeshi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaoitwa wanajeshi wa FARDC wamegeuka sasa ni ndio adui wa wananchi. Ndugu zangu, usiku wa kuamkia leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 katika mji wa Sange. Sange ni mji unaopatikana kwenye kilomita 36 kaskazini mwa mji wa Uvira, mwa jiji la Uvira. Ndugu zangu, ni katika mkoa wa Kivu Kusini katika bonde la mto Ruzizi. Hapo kuna askari jeshi moja wa taifa yani linaloitwa FARDC alikuwa ametoka kwenye kilabu cha pombe kwenye mida ya saa 2 usiku. Alikutana na wananchi watatu ambao walikuwa ni vijana. Askari jeshi huyo aliwaomba vijana kwamba wampe simu zao. Sasa hapo hapo vijana hao walikataa kumpa simu kwa sababu askari jeshi huyo alikuwa anataka kuwaibia. Mjue kwamba kwenye jiji la Sange na kwenye jiji la Sange au kwenye mkoa mzima wa Kivu Kusini, ripoti ni nyingi sana kwenye kila mji kwamba wanajeshi wa taifa yani FARDC wanazidi kuwapora watu na kuiba wananchi. Usionekane hata kwenye mida ya saa 1 usiku ukiwa na simu yako hapo unanyang'anywa simu, ukiwa na kompyuta unanyang'anywa, ukiwa na hela hapo usiseme. Wanajeshi wanauliza watu pesa, hata kucontrol, hata kwenye socks za viatu kuuliza, je, wewe una grenade humu hapo? Je, hawaulizi grenade, hawatafuti grenade bali wanatafuta ndio pesa. Sasa askari jeshi huyo alipokuwa anauliza vijana hao kwamba watoe pesa na watoe simu zao, ndio vijana hao wakakataa kutoa simu. Hapo hapo askari jeshi huyo akafyatua risasi kwenye hao vijana na kuwaua hapo hapo. Sasa alipoona kwamba ashakuwa raia, askari jeshi huyo alianza kupiga masasi kiolela. Kila yote yule ambaye aliyemuona mbele yake alimuua, alimpiga risasi na kufa hapo hapo. Ndugu zangu, hiyo mida tu ya saa 2 mjue kwamba kuna watu zaidi ya watu 12 walifariki hapo hapo, watu 12 walifariki hapo hapo na 9 wengine kujeruhiwa vikali. Ndugu zangu, mjue kwamba kwenye mji wa Sange sasa hivi yani kimewaka kimenuka. Wananchi asubuhi mapema, vijana wenye hasira waliteremka barabarani baada ya kuchanjwa dawa zile za kimajimaji, zile dawa za mababu zetu. Vijana hao walishuka barabarani na kusema hapana, tuwezi kukubali ndugu zetu wafe tu hivi hivi, kwa sababu sisi tumezaliwa na familia na sisi ni vijana ambao tunapaswa kusemea mama zetu ambao waliokufa. Mjue kwamba kwenye watu au kwenye watu 12 ambao waliofariki, 7 ni wanawake na 5 ni wanaume. Ndugu zangu, ndipo vijana walipoteremka barabarani askari wakiwa wakimbizana na askari jeshi wa taifa. Askari jeshi wa taifa walikimbilia kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa, yani kambi la MONUSCO. Ndipo huko huko vijana waliwafata na kuunguza kambi ya MONUSCO jijini hapo mjini Sange. Hadi sasa hivi tunawatangazia ni mida ya saa 6 mchana, yani kimenuka Sange, ila viongozi wengi wameshuka hapo Sange, ikiwa delegation ya serikali ya mkoa wa Kivu wa Kusini pia imeshuka hapo mjini Sange. Ifahamike kwamba sio hiyo tu ukosefu wa usalama unazidi kuripotiwa katika mkoa mzima wa Kivu wa Kusini. Ifahamike kwamba kwenye kijiji cha huko Iyungu ni kwenye tarafa la Fizi, wanajeshi wa maji yani force maritime wa taifa wanazidi pia kuwasumbua wananchi kwa kuwanyang'anya nyavu na pesa, kuwapiga watu na kuwatendea vitendo vya unyama hadi ubakaji, kuwabaka wamama. Hivi karibuni juzi juzi kuna mwanamke ambaye alibebwa siku 3 na askari jeshi wa taifa porini na kubakwa huko huko katika tarafa la Fizi huko Wimbi. Ndugu zangu, pia kwenye nyanja za juu huko Muho Plateau katika kijiji cha Katongo huko na Kiele, wamama watano walibebwa na wanamgambo wa Ngumino, ni jeshi la bwana Azarias Ruberwa linaloongozwa naye Kolonele Makanika. Waliwabeba wanawake watano ambao ni wa kabila la Kibembe na wakuwabeba porini, wamewabaka, na ifahamike kwamba 4 kati yao walibahatika kurudishwa na jeshi la Majimaji ambalo ni jeshi linalokuwa pale kwa kutetea wamama na watoto kwa sababu ya usalama wa familia zao, na mmoja wao wa mama amebebwa katika pori la Bijabu na ilo jeshi la Ngumino. Ndugu zangu, pia kuna habari ambayo tumepata leo katika jiji la Bukavu. Wananchi au raia kutoka katika tarafa la Fizi, tarafa la Uvira na tarafa la Mwenga leo wameandamana hapo Bukavu katika mji mkuu wa jimbo wa mkoa wa Kivu Kusini. Wameandamana kwa kuomba mauaji, kwa kulaani mauaji iliyopitika Kipupu, iliyopitishwa na hao Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge walioua watu kiolela katika mji ambao kukuwa na jeshi moja hata nini. Ndio Wanyamulenge walishuka wakawakuta wamama na watoto ambao hawana hatia, ambao hawana hata silaha, walianza kuwaua, waliua zaidi ya watu 220 huko katika nyanja za juu Itombwe. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2020. Hii leo katika mji wa Bukavu, katika ufahamike kwamba Bukavu ni mji mkuu wa Wa mkoa wa Kivu Kusini, wananchi wa Kongomani waliomba sheria itendeke, naye Makanika na kundi lake lote lipate kuadhibiwa na sheria ya kimataifa pia na sheria ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia katika jiji la Baraka huko katika tarafa la Fizi, kitengo chenye kuhusika na usalama ya jeshi la taifa wameambia raia pia na viongozi wa jiji kwamba kuna habari kwamba wanajeshi wameingia hapo ambao hawajulikani kutoka Burundi, Tanzania, pia wengine wametoka Kalemi na wanazugazuga kwenye mji. Sasa hivi wanashindwa hata kucontrol au wanajeshi. Ifahamike kwamba kila mwanajeshi ambaye anapatikana katika jiji la Baraka sasa hivi anaambiwa hawezi kutembea bila kitambulisho, kwa sababu wanataka wajue wale watu ambao wanakuja kufanya uhalifu. Ifahamike kwamba kwenye mji wa Baraka, mji wa Mboko na mji wa Lulimba ni mji ambao Wanyarwanda wanaojiita Wanyamurenge wanazidi kusema kwamba watakuja kufanya mauaji. Je, hatujajua, je, ndio hao wanakuja ili wapate kuja kuangamiza watu katika miji hiyo au vipi? Kinebaki kizungumkuti, ni swali ambalo tunabaki kwamba tuone kwanza nini kitakachoendelea. Ilikuwa ni mimi La Voix du Kivu, ambayo ni sauti ya wanyonge, sauti ya wasiokuwa na sauti. Tulikuja kuwatangazia kwenye mida saa 6 kutoka katika tarafa la Uvira, katika jiji la Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukitaka namba yetu ipo hapo, utupigie kwenye WhatsApp, utuandikie kwenye WhatsApp, wala unaweza kutuandikia kwenye email address, tutakujibu. Asante sana na uzidi kufata vipindi vyetu vingine vinavyokuja. Asante. Amjambo ndugu zangu. Ni sauti ya Kivu, sauti ya wanyonge, La Voix des Sans Voix. Tunawatangazia kutoka jijini Uvira katika mkoa wa Kivu Kusini, katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakwenda kuambia kwamba katika mji wa Sange hii leo ni tarehe 31, yani tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020, yani ile 31 juillet 2020. Wandugu zangu, tuna habari ya kilio tu kila siku tu sisi watu wa Kivu, watoto wa Kongo ni machozi toujours, kwa sababu wanajeshi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaoitwa wanajeshi wa FARDC wamegeuka sasa ni ndio adui wa wananchi. Ndugu zangu, usiku wa kuamkia leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 katika mji wa Sange. Sange ni mji unaopatikana kwenye kilomita 36 kaskazini mwa mji wa Uvira, mwa jiji la Uvira. Ndugu zangu, ni katika mkoa wa Kivu Kusini, katika bonde la mto Ruzizi. Hapo kuna askari jeshi moja wa taifa, yani linaloitwa FARDC, alikuwa ametoka kwenye kilabu cha pombe kwenye mida ya saa 2 usiku. Alikutana na wananchi watatu ambao walikuwa ni vijana. Askari jeshi huyo aliwaomba vijana kwamba wampe simu zao. Sasa hapo hapo vijana hao walikataa kumpa simu kwa sababu askari jeshi huyo alikuwa anataka kuwaibia. Mjue kwamba kwenye jiji la Sange na kwenye jiji la Sange au kwenye mkoa mzima wa Kivu Kusini, ripoti ni nyingi sana kwenye kila mji kwamba wanajeshi wa taifa yani FARDC wanazidi kuwapora watu na kuiba wananchi. Usionekane hata kwenye mida ya saa 1 usiku ukiwa na simu yako hapo unanyang'anywa simu, ukiwa na kompyuta unanyang'anywa, ukiwa na hela hapo usiseme. Wanajeshi wanauliza watu pesa, hata kucontrol, hata kwenye socks za viatu kuuliza, je, wewe una grenade humu hapo? Je, hawaulizi grenade, hawatafuti.